Kwa kweli ikiwa ningeona wenzangu wazee wenyewe nao wengine waisha haribika, hawajitambui tena, wanapoteza mila na desturi. Lakini wangekuwepo kwamba wanisikilize, tuwe tunakaa. Kwanza mimi kambini hapa nishakaita wazee wote, tukutane, tujue hiki kinachoendelea ni kitu gani hiki, lakini hawakuja.
Ili kwamba kinasababishwa na nini?
Naona hati itaweza kuwa ndio hizi hadithi za kuhadisia vijana, wengi hawana huko tena.
Vijana sasa hivi tunasema kwamba ukimwogopa mama mkwe ni dharau.
Kwa sasa hivi hiyo ambao wanaona kwamba ni dharau ndio ilikuwa kawaida nzuri. Mama mkwe si mtu wa kucheka naye, ni binamu yako. Binamu ndio wa kucheka naye, mnacheka, mnaangukiana, lakini sasa hivi mama anaenda mrama. Kwa hiyo kwa kweli mimi naweza kushauri mabinti wetu, vijana wetu, mjaribu kurudisha akili nyuma. Mjitambue, mimi ni nani? Mimi ni mtoto wa nani? Nafaa niishije? Leo kuna kutana kijana anaenda kumkamata msichana tu wa miaka 15, wanazaa naye, anampiga konongo.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ayo, hali gani mwanafamilia wa Sadi TV, natumai uko poa, uko fresh pia umepoa kwenye skrini yako unatazama kitu gani ambacho kinaendelea kwa wakati huu. Nikujuze tu kwamba katika zile harakati za kutafuta kitu gani ambacho kipo kwenye trend, tumeweza kumzungumkia mzee wetu hapa, tukaona kwamba tuweze kuzungumza naye kutokana na hali ambazo zimeleta taharuki katika mazingira ya hapa nyumbani. Tukaona kama unavyoweza kutazama ni kwamba skrini zetu bwana haziongopi. Mimi naitwa Wiz MC_255 Wakishua official presenter behind the camera Director M. Kama kawaida kunayo matukio ambayo yamekuwa ni pasua kichwa kwa hapa nyumbani. Pengine labda wazee wetu inaweza kando chanzo au mazingira yamekuwa ni vipi. Kwa hiyo kwa dakika zote tutakwenda kumsikiliza mzee anatuambia nini, atakwenda kutushauri nini, kutuelimisha nini juu ya vijana katika hivi vitendo ambavyo amekuwa akivifanya visivyopaswa kabisa kuigwa. Vipi hali mzee?
Nzuri baba.
Shikamoo.
Marhaba.
Labda tungependa kufahamu jina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Nalwindi wa Mlendera, nikiwa Mnyindu, mwami wa Lwindi.
Mnyindu. Ah, sawa, wewe ni mwami.
Mwami kabisa, chief.
Chifu ukweli.
Kweli kabisa.
Sawa mzee, unaishi wapi?
Mimi naishi NA 7 kwa 9.
7 kwa 9. Sawa, zoni ya 3 eh?
Zoni ya 3. Okay.
Sawa mzee, nafikiri kwamba kutokana na mazingira ambayo tumekuwa tukiishi, ujana wenu nyie ulikuwa ni wa moto au ujana wa sasa ndio umekuwa wa moto?
Nakwambia sisi ujana wetu ukilinganisha na ujana wa sasa tofauti kabisa kabisa. Sisi jinsi tulikomaa, tulikutana wazee wetu wanajenga kanyumba katikati ya mwingine, vijana wote wanaingia humo, wanaelekezwa. Hauwezi kutana kijana ambaye anakuwa eti afate binti. Hamna. Anaambiwa kwamba wakati wako wa kuoa wewe unafaa uje mwenye nyumba uelekezwe, utaenda kwa nani, utaoa mtoto wa nani.
Ilikuwa ni kwa vijana wa kiume.
Ehe, wa kiume.
Kwa upande wa wanawake ulikuwa unafanyikaje?
Wanawake walikuwa wanaambiwa hata natoka nyumbani asikimbie haraka mjini, eti akimbie mtoto mwanamke akimbie. Hamna, aibu haipo kabisa, na ilikuwa aibu mtoto mwanamke kukimbia.
Ilikuwa haipo.
Kwa sababu si wana matiti, yale matiti yakiwa yanaanguka haraka.
Yanapokuwa na ruka ruka. Kwa hiyo labda kile kitendo ambacho kimekuwa kikifanyika kwa mabinti sasa hivi kukimbia labda ndio inasababisha maziwa
Na kuambia baba, mambo yanaenda tofauti kabisa. Ukiangalia kipindi chetu sisi ambao tumezaliwa kile kipindi, tulikuwa na maadili mazuri kabisa. Baba anaposema, mama anaposema, ananyenyekea. Wanatii kabisa, ananyenyekea. Leo unakutana mtoto mwanamke inakuwa ni suruali, hata naenda kufua masuruali ya bwana yake ndio anaanza kuvaa. Hilo lilikuwa ni aibu kabisa, si jambo zuri, haikuwepo kwetu.
haikuwepo. Sasa wanasema kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo kwa ndio.
Ina maana tunavyokuwa sisi ni nyie ndio mmetulea hivi.
Okay. Kwa njia moja na nyingine naweza kusema kwamba sisi wazazi tunachangia kwa kuogopa. Unaona humu kambini tulimo, tusifikiri kwamba ni raha. Si raha, hapana. Huu ni utu wa kusema kwamba tupotee kabisa, kizazi chose hiki kipotee.
Watu wamesahau mila na tamaduni zao.
Wamesahau, hawana tena. Utakutana mtoto mwanamke baba yake ako mlangoni hivi, anakuja tu anapita.
Zamani ilikuwa inafanyika.
Zamani haikuwa hivyo.
Kwa hiyo ina maana mzee akiwa mlangoni, we kama kijana au binti unatakiwa ufanyeje?
Unasimama kwanza, baba naye atatoka ili upite. Lakini kwa leo sio hivyo.
Huko waga tunazingatia labda mpaka iwe ukweni.
Anakuja tu anapita.
Mfano mimi nikienda kwa mama mkwe nikimkuta hapo mlangoni basi sipiti.
Mama mkwe kabisa, huko unatembea hivi unamuona hivi. Wewe unakatisha njia hii na yeye anakatisha njia hii.
Vijana sasa hivi tunasema kwamba ukimwogopa mama mkwe ni dharau.
Kwa sasa hivi hiyo ambao wanaona kwamba ni dharau ndio ilikuwa kawaida nzuri. Mama mkwe si mtu wa kucheka naye, ni binamu yako. Binamu ndio wa kucheka naye, mnacheka, mnaangukiana. Lakini sasa hivi mama anaenda mrama,
Baba.
yameharibika kabisa.
Imeharibika. Sawa mzee, tunafikiri kwa namna ambavyo tumekuwa tukizidi kuishi kuna mabadiliko makubwa ambayo yanaendelea kutokea kwa upande wa dada zetu hawa. Nafikiri kuna taarifa zozote ambazo tayari umekwisha kuzipata juu ya hawa dada zetu.
Taarifa ni nyingi sana. Kambini hapa tuseme kwamba kambini tu, dunia nzima imeharibika.
Aya.
Kama dunia nzima imeharibika kabisa, watu wanaisha.
Sekomuka.
Kwa leo huku unaona mtoto mwanamke hata wa 15, mtoto wa miaka 15 alikuwa angali mwa mama yake tu, lakini leo ndio anaanza kujitoa wazi kabisa.
Sekomuka. Nakubona kuno. We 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 we. Uli basona banyoko na bamugaga bosi. Galugwere bamugaka.
Anavua manguo, anajipiga picha, anashuti kama njoo kushuti, kama njoo kutupa kwenye nani.
Ndai chino bali balulera bamugaka.
Anajirekodi huyu anaenda kutupa.
Naona? Ehe. Sasa hilo ni jambo ambalo linaharibu watu kabisa.
Bamugaka bali nguzo ndani masika.
Linaharibu watu kabisa.
Bamugaka bali balulera.
Na tusifikiri kweli, acha niseme wazungu wanatulea vizuri, lakini kuna jambo.
Na
No?
Jambo gani sasa mzee?
Kuna jambo wazungu wanataka tuishirie. Kwanza, hebu kijana, unaona hii hapa ni pombe. Hatukuanza kuinywa leo. Mimi hii tangu zamani ilikuwepo, ambayo tulikuwa tunaita kayoga.
Toka zamani ilikuwepo hiyo.
Mkibembe tunaita
Kwanza.
ama mfugeka.
Inaitwaje?
hii inaitwa nini?
Ama mfugeka mukonde.
Inaitwa
Ainga.
aina inga.
Mukonde.
Inakuwa inaitwaje?
Ngosho mukonde. Nakubona kuno ngosho mukonde.
Ayoka.
Inaitwa ayoka Mkiingereza kama
Kibembe.
Kutoza ngosho mukonde.
Mkibembe. Kasigisi.
Ama bwakasi.
Hii inaitwa kasigisi.
Ndio ilikuwa inaitwa hiyo.
Ilikuwa inanywewa kabisa. Nitakutana wakati mnaikunywa mko mwile nyumba ya wazee. Hamkuwa mnatoka hii pombe. Ukiingia mule unapewa glasi moja unakunywa hapo. Lakini leo utakutana ni vijana wetu asubuhi sana wanaamkia, lakini kufanya kazi hamna.
Kia.
Wengi inakuwa ni wezi. Kweli hayo mambo yanauma. Ila Mungu yupo, Mungu yupo.
Sawa mzee, kwa namna ulivyozungumza kuwa zamani mlikuwa hii hapa mmeanza kunywa toka zamani.
Zamani sana
Na ilikuwa kawaida mkitaka kunywa hivi mnakutana, yani hata vijana mnakaa na wazee mnakunywa.
mnakaa na wazee humu juu mnapata mawaidha, mashauri ya muhumo, kila kitu kimuhumo, kama ni dawa gani imuhumo. Basi wewe ukiwa na akili huku nachunga mbele, wakuwa wanaandika ni akili yako tu inadhibiti.
Wanasema kuwa vitendo kama vinavyotokea kwa sasa hivi zamani vilikuwa vitokee kwa sababu zamani palikuwa hakuna simu, hizi radio nini, memory card zilikuwa hazipo.
Hamna.
Labda ni kwa sababu labda pengine vingekuwepo toka zamani, labda hata nyewe wenyewe mngevifanya hivyo.
Vitu hivyo havingefanyika kwa sababu nikwambie, mbeleni sana tulikuwa na kitu ambacho kinaitwa lunyeke. Hata mtu ako wapi unamuona sura, kama alifanya jambo gani mnamuona, na anasema mwenyewe. Unaona, tulikuwa navyo, lakini wenzetu weupe walipoteza vyote ili tufate vya kwao. Unaona haya masimu haya masimu, maredio haya yote ni mambo ya kutupumbaza tu, tuendelee kudidimia.
Yaani tufanye tunawasiliana na watu wa mbali.
Lakini naona kwa hiyo Kwa kweli mimi naweza kushauri mabinti wetu, vijana wetu, mjaribu kurudisha akili nyuma. Mjitambue, mimi ni nani? Mimi ni mtoto wa nani? Nafaa niishije? Leo kuna kutana kijana anaenda kumkamata msichana tu wa miaka 15, wanazaa naye, anampiga konongo. Kwetu haikuwepo.
Kwani zamani haikufanyika?
Haikuwepo.
Ina maana uko ukioa hamna kuachana.
Kama mimi hivi, wangu wa kwanza ndio yule na sijuaki mwingine, na nimezeeka.
Babu. Zamani lakini kuna unakuta mzee mmoja na wake 6, 7. Ina na nyewe macho alikuwa
Wao walikuwa hivi, akitaka kukamata mwanamke mwingine mpaka waongee na mke wake. Unajua wanawake wanaishaka nguvu haraka, lakini mwanaume kama hivi mimi ninaweza pene kamati kadogodogo nazaa. Lakini hiyo yote ni mambo ya kujidhibiti, mtu mwenyewe anajijua. Kama napenda walikuwa wanafikia wanawake 9, 8, 7. Lakini unakutana wako sawa tu.
uko sawa. Sawa, babu, unafikiri kwamba ni kitu gani ambacho inabidi tukifanye sisi vijana ili kuweza kuepukana na vitendo ambavyo vinakuwa vikitokea ambavyo havipaswi kabisa kuigwa?
Kwa kweli nimesema kwamba vijana wetu, wasichana wetu, ikiwa wanaweza kujitambua, warudishe akili nyuma. Kwa sababu haya maji haya ambayo tunakunywa yanaharibu akili. Kama huku unayakunywa tu ni kama maji unamimina kwenye mtungi, akili yako itayeyuka. Utakutana vitu ambavyo uko nafanya, vijana hata 4 5 wanaanza kulala pale. Hayo mambo yanaleta aibu sana. Kumbe wajirudie, waangalie. Naona? Si kusema kwamba niendelee tu ndio raha hiyo. Haina raha. Ndio maana huku unakutana vijana wanakufa sana, lakini wazee wapo.
Na ndo kuna kauli ambayo ilikuwa inasema kwamba kikawaida vijana ndo itakiwa watu wazike wazee kwa sababu nyie ndo mshakula chumvi. Lakini sasa hivi nyie wazee ndo mnatupeleka kule malaloni.
Unaona?
Labda ni kitu gani ambacho kinaendelea kufanyika au ambacho kinaendelea kusababisha vijana tunakuwa tunapotea mapema kabla hata umri ambao unajikuta kama mimi nisifike umri wako babu hapo, labda ni vitu gani ambavyo vinapelekea sisi tusiweze kufikia hivyo?
Unaona sisi wakati tulipokomaa sisi tulikuwa tunafata sheria za wazee au mipangilio au mkibembe nitaweza sema miai. Tulikuwa tunafata miai sana. Naona wakati unapofata hizo sheria za wazee, kweli ukirudisha akili nyuma kusema kwamba haka sitafanya, utakutana unaenda vizuri tu. Lakini ukijiendeleza sema hii ndio raha hii, tayari unaenda haraka. Unaenda haraka. Na mzee kama mzee, si unaona mimi kama anafika hivi, wengi wanafikiri kwamba anapaka nini ile mwana, sijui.
Bleach anasema tentile.
Naona, lakini nimezeeka, ila ningali kijana, kijana mzee, nipo hapa.
Upo. Sababu wanasema kuwa sababu za madada zetu kufanya vitendo visivyostahili, labda njia mojawapo inayopelekea wao kufanya vile ni umaskini. Hivi ni kweli?
Si kweli, kwa sababu utakutana kama humu mkambisi tunapewa chakula. Sasa analima wapi? Na wengine wanalima. Si wote wasichana wanaojiendesha hivyo, lakini utakutana wengine wako na mama zao shambani. Naona wanachunga, si hivi chakula kinaanza kukomaa. Na niliona wamoja wanaanza kuanika maharagi. Funzwa na mama na baba, kesho yake atapata hela kwa hiyo maharagi, kwa hiyo mahindi. Lakini wengine wanajipeleka hivyo tu kuona kwamba hii ndio raha. Si raha, eti ndio raha ya dunia. Naona hiyo si kweli. Wengi
Sasa inaweza ikawa labda sababu ni nini ambayo inapelekea dada zetu kufanya vitendo kama hivyo? Kama jinsi ulivyoweza kuzungumza kwamba njia ya mojawapo ambayo inapelekea unasema umaskini, unasema hapana, ni kutokana na vile ambavyo unajikuta kuna binti ambaye anaweza kaungana na wazazi wakafanya kazi, wala hawezi kufanya vitendo kama hivyo.
hamna.
Sasa kwa wale ambao hawezi kuungana na wazazi wanakuja kufanya vitendo kama hivyo, labda sababu kubwa na kiini inaweza ikawa nini?
Sababu kubwa ambayo inapelekeshea wasichana wetu kufanya mambo kama hayo ni kupoteza akili. Akiona katika familia nyingine huko, tuseme kwamba huku Tanzania tulipo kuna uharibifu mkubwa huku. Naona wasichana wa huku Wana mambo mengi ambayo wanafanya. Wasichana wetu nao wanawaiga. Unaona wanaiga. Kweli kwetu hakuna kukutana mtoto mwanamke kwamba aanze kutoka aende kama saa moja kienea ako ndani. Lakini huku si hivyo.
Jamani, mpaka saa 2 tuko huko.
No? Naona saa 2 saa 4 ndio anarudi. Ulikuwa wapi? Unafanya nini? Naona hiyo inapelekeshea mabinti zetu hata vijana wetu wanaendelea kuharibika. Na hilo ningeshauri kwamba kweli warudishe akili nyuma, waangalie nina mama nina baba, naweza kufanya nini ili nipate hiki na kile. Naona.
Sawa. Kwa hiyo warudishe akili nyuma, wakae karibu na wazee au?
Wakae karibu na mama na baba wawaelekeze.
Zamani kwa kipindi ambacho nafikiri tunakuwa kuwa hivi, mababu zetu walikuwa wanatuita kikao, tunapigiwa hadithi za hapa na pale, lakini sasa hivi wazee nyie mmetutupilia vijana, hamtaki kuleta yani kukaa ukaribu na sisi.
Jambo hilo ambalo mmelisema kwa kweli, kwa upande mmoja na mwingine naweza kusema kwamba wazee wanakosea, lakini leo unapoita kijana msichana umwambie, anakwambia yalikuwa yenu ya zamani hayo. Naona utasema nini mbele yake tena? Yeye ndio anaanza kuona kama anaona vizuri, anaona mbele zaidi, kumbe hamna.
Sasa babu ushazeeka bwana, hilo lilikuwa la zamani.
Ulishazeeka, ilikuwa ya zamani hivyo, hatutaki hivyo, tunaenda na wakati. Nasikia? Tunaenda na wakati. Kweli hilo alipo.
Alipo. Sawa babu, nimefurahi sana. Labda pia uweze kuzungumza maneno ambayo labda unaweza ukawahitaji wazee wenzako, wazazi wa watoto wakae na watoto wao kuweza kuwaelekeza namna ya kuweza kuishi, labda uweze kuzungumza
Kwa kweli ikiwa ningeona wenzangu wazee wenyewe nao wengine waisha haribika, hawajitambui tena, wanapoteza mila na desturi. Lakini wangekuwepo kwamba wanisikilize, tuwe tunakaa. Kwanza mimi kambini hapa nishakaita wazee wote, tukutane, tujue hiki kinachoendelea ni kitu gani hiki, lakini hawakuja.
ili kwamba kinasababishwa na nini.
Naona hati itaweza kuwa ndio hizi hadithi za kuhadisia vijana, wengi hawana huko tena. Naona kwa sababu ya kauli gani? Kwamba nyinyi wazee ilikuwa mambo yenu hayo, ya kwetu sasa ndio haya, kumbe ya uharibifu.
Labda babu, tuendelee tena hapo kidogo, labda ujaribu kuwashauri wazee wenzako wawe na ukaribu na wajukuu, watoto, nini na nini, labda ujaribu kuwashauri kwa namna moja ama nyingine,
Ndiyo, kwa kweli ingekuwa kwamba watanisikiliza wazee wenzangu, tujaribu kujitahidi sana, watoto wetu, wajukuu wetu ambao wanaweza kutuzika waanze kwenda wanafanya mambo ambayo hayawezekani. Tafadhali na waomba tujaribu kuwaita wajukuu wetu nyumbani, tuwaonyeshe zamani ilikuwa hivi, zamani ilikuwa hivi. Hilo itaweza kuwa jambo zuri.
na mtaishi kwa amani, tutaishi na sisi kwa kufuata zile nyayo.
Ndio. Okay.
Sawa babu, inabidi tuzingatie mila na desturi zetu.
Ndiyo. Mila na desturi kitu kizuri sana.
Hebu nataka utuelezee mila na desturi za Mbembe zipoje?
Mila na desturi za Mbembe. Mbembe, mimi nilizaliwa Ubembeni. Mbembe, mtoto wa Mbembe, msichana, kijana, hawakuwa wanasema kwamba aende sehemu bila kumwambia mama au baba. Ni lazima amwambie, unaenda kufanya kitu gani? Anasema naenda hivi hivi. Ah, sawa, nenda. Na wanatekeleza hilo, wanakuja, nimerudi, anasema tena nimerudi, sawa.
Linakuwa
Na baraka zinaendelea kuwa naye. Ndio hiyo.
lakini sasa hivi haipo babu.
Sasa hivi haipo. Yeye anapovaa tu akijiangalia hivi yale anachomoka.
Zamani mlikuwa mnapiga debelesha kidogo.
Sisi debedesha kwanza ni mambo ya ajabu kweli. Debedesha ni nini?
Kuta kijana ameshusha kidogo.
Hiyo tangu tungali Kongo Baraka, hiyo ilikuwa inakuwa kwa dereva, kwa sababu dereva akikaa hivi anaendesha suruali inashuka.
Nguo lazima itakuwa.
Wakiona akitoka aseme ndio mvalio mzuri.
Kumbe anaharibu mambo. Mwanaume ukivaa suruali yako na mkano na kaza kabisa, uko smart.
Babu, nishauri na mimi nibadilike kwanza kidogo, niwe na tabia kama zako.
Mungu amekuumba sura yako nzuri, anakuweka uwe mwanaume na ndevu anakupa. Naona anataka uendelee kuishi kwa amani na usalama. Mambo mengi tunajitafutia wenyewe mabaya kwa sababu hatufate kanuni na sheria.
Watu wajitakia.
Tunajitakia wenyewe.
Basi asante sana kwa muda wako babu.
Asante, nashukuru sana.
Wakumbushe jina pale.
Mimi naitwa Nalwindi wa Mlendela, naishi kijiji cha NE 7 kwa 9, zone ya 3.
Asante sana babu. Yo, natumai bwana umeburudika vya kutosha. Maneno mengi umeyasikia kutoka kwa mzee wetu hapa. Nafikiri ameweza kukuelimisha kwa namna ambavyo inabidi vijana tuweze kuishi kwa kipindi hiki. Nafikiri pia umeweza kuburudika. Bana, ni mimi George Brown aka official presenter Wisdom Sender_255. Behind the camera bwana upo direct M Mrumi wa Kaskazini, Nembo wa Kirumi, bila kusahau kwenye safu la tumeongozana na mtu mzito sana Sadi K. Utawala ni mwingi, direct time mwache kidogo.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.